Ili wakipoteza muda ikaja kuongeza dakika nyingi, giza likaingia, tunawasha.
Nyie mnakuwa mmekamilika.
Huo ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa yale malalamiko yale vipi yale?
Yepya.
Yale ya muda yale, wanasema kwamba mechi zenu muda unakuwa mwingi sana.
Yaani kama mtu anapoteza muda, mechi sisi tutacheza hata siku mbili.
Hata siku mbili.
Nakwambia
Kwa mtakuja na taa kwenye mabegi.
Semaje?
kama unapoteza muda hata siku mbili mfululizo, sisi tutacheza mechi. Tunacheza, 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 tunacheza mpaka dakika 90 za kwenye saa ya mwamuzi zikamiliki. Na hapa niwe very clear, watu waachane na saa ya Azam TV pale, ile ni non-stop, ile haisimamagi.
Ehe. Eh.
Ile inasimamaga tu half time, ikirudi inaendelea pale pale.
Ndio. Sahihi kabisa.
Saa ya kufuata ni saa ya mwamuzi.
Ya mwamuzi.
Kwa hiyo kama dakika 90 za mwamuzi hazijakamilika, siku nne tunacheza mechi moja.
Siku nne mpaka kieleweke.
Nakuhakikishia.
Ahmed, mmerejea kileleni kwa upande wa timu ya wanawake, huku kwenye timu ya wanaume mnaendelea na viporo.
Nakuhakikishia.
Mipango ikoje nako katika kuhakikisha kwa maana mnaongoza ligi katika pande zote mbili?
Ni faraja kubwa kuona timu yetu ya wanawake tumepata ushindi hii leo. Na umepata ushindi dhidi ya nani? Hilo ndo jambo la msingi. Unapata ushindi mbele ya mpinzani wako ambaye unawania naye ama unagombea naye ubingwa. JKT Queens ndio mpinzani wetu sisi kwenye ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo kupata ushindi mbele yake maana yake ni kwamba automatic unameliminate yeye kwenye mbio za ubingwa. Ni ushindi wenye thamani kubwa sana na ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa sababu umeturejesha kileleni, lakini umetuweka karibu zaidi na ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Na sisi intention yetu ni kuchukua ubingwa wa wanawake kwa mara nyingine tena. Na kwa hapa tulikofika, tukiwa tuko mbele kwa alama 2 dhidi ya mpinzani wetu JKT Queens, tunasema ya kwamba hatutapoteza hata alama moja katika mechi ambazo zimesalia.
Ilikuwa inaumiza kichwa kiasi gani kurejea kileleni baada ya JKT kukaa kileleni kwa muda mrefu?
Tulikuwa tunataka ubingwa. Sasa huwezi kupata ubingwa kama haushindi michezo hasa hii ya mwisho tena dhidi ya mpinzani wako ambaye unawania. Kwa hiyo tusingeweza kupata ubingwa bila kumfunga JKT Queens. Tumemfunga JKT Queens, maana yake sasa njia yetu ya kuelekea kwenye ubingwa iko karibu mno, na mimi naamini Simba Queens anakwenda kutetea taji hili. Sioni katika mechi zilizosalia eti akatokea mtu wa kutuzuia, sio. Simba Queens ya hivyo haipo.
Semaji, ilitangazwa kwamba mechi ya KMC ingefanyika Tabora, lakini leo tumepata habari kwamba mechi itafanyika KMC. Unalielezea vipi hili swala? Imekuwaje hapa
Kwanza sijapata hiyo communication kama mechi itakuwa ni wapi?
KMC.
Itakuwa ni KMC badala ya wapi?
KMC Complex
Tabora.
Badala ya Tabora. Kama hivyo ndivyo basi tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza KMC. Kwa sababu logistically Tabora ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa sababu tunabidi tuondoke hapa kati ya tarehe 11 au 12. Sasa uende Tabora, utoke Tabora, urudi mjini, utoke mjini, uanze safari ya kuitafuta Morocco. Sijapata bado communication ya mwisho kama kweli hiyo limewezekana, lakini kama hilo limewezekana mechi yetu kuchezwa KMC, tuna kila sababu ya kuwapongeza uongozi wa KMC kwa kuwa na ni wivu tu baada ya kuwafunga.
Wanakustua.
baada ya kufungwa?
Wanastua na wenyewe.
Baada ya kuwafunga ni wivu.
Ni hivyo
Sisi ndo wale watu. Ndani ya siku 3 tumewapelekea kilio JKT.
wanawake na wanaume,
Tumeanza na JKT Tanzania, tumempelekea kilio na tumempelekea kilio mwingine JKT Queens.
Ndio. Nani?
Sisi ndo Simba Sports Club, watu wa ubaya ubwela. Kwa hiyo kama KMC wamehamishia mechi hapa, ni jambo la kuwapongeza sana kwa sababu wamejali uzalendo, wametuhurumia sisi ambao kimsingi tuna jukumu kubwa la kuiheshimisha taifa.
michezo inafuatana sana. Hamkutamani mechi ya KMC labda ingeahirishwa?
Kwa hapa Dar es Salaam haina shida. Tunakidimua na Pamba Jiji kesho, tuna relax kidogo, tarehe 11 tunamalizana na KMC.
Na KMC.
Baada hapo tunakwenda kuuana na RS Berkane.
Kesho na Pamba.
Semaji, hujasikia kuhusu Kurasa 167, mashtaka ya kurasa 167 yanayowazungumzia nyie kwamba mnapendelewa
Sijasikia. Sasa hiyo 167 ni msimu mmoja au tangu klabu yao imeanzishwa?
kwa msimu huu.
Wana hatari.
Kurasa 167.
Ana hatari, sijasikia.
Ndio.
Ahmed, mnaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa na mko katika hatua ya fainali, mnakwenda kuanza tarehe 17 na mnakuja kumaliza tarehe 25.
Semaje?
Nini unaambia wana Simba hivi sasa kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi chenu?
Oh, tuanze maandalizi. Tuanze maandalizi hivi sasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 17 na 25. Huu ndio mchezo ambao hautakiwi mtu kufanya makosa hata kidogo. Ni mchezo ambao tunalazimika kupata ushindi kwa namna yeyote ile. Kwa hiyo wanasimba, tutakuja kuzungumza vizuri, lakini tuanze maandalizi hivi sasa.
Sawa. Nashukuru sana wasemaji.
Shukrani sana.